Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara ngapi tunatahadharisha dada zetu Waislamu kwa ujumla kuweka picha zao mitandaoni, katika maprofile, katika mitandao na peji zao mbalimbali, lakini leo tahadhari imekuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ni hatari kubwa iliyoje kwa wakati huu wa mtandao, wakati wa teknolojia na namna ilivyoendelea. Leo kuna kitu ambacho kinaitwa artificial intelligence, akili ya bandia au akili ya kutengenezwa ambayo inavumba na inavumbua na inatengeneza mambo kwa kuipa amri yoyote ile ambayo inataka, na kitu ambacho kinatengenezwa kinatokea ni cha kweli kabisa. Inatosha dada yangu wapate picha yako tu ili wakuingize katika mitandao hiyo, katika mifumo hiyo ya teknolojia, ili waweze kukuvua nguo zako zote uonekane kama kweli, kama kweli. Hawezi kugundua hiyo picha isipokuwa yule ambaye anajulia hayo mambo, lakini watu wa kawaida watakuona kama upo uchi wa nyama. Lakini pia kibaya zaidi kwamba wanaweza kuchukua picha yako tu mtandaoni wakatengeneza video ya udanguro ukiwa wewe unafanya kitendo cha ndoa na mwanaume yoyote ule, na mume wako au kaka yako au baba yako au jamii inayokuzunguka, wanaweza wakaamini kwamba wewe ni mwanamke mchafu katika wakati wewe ni mtu wa sitra, mtu kadha. Lakini pia inawatosha hata kama picha yako ina hijabu, wanataka uso wako tu ili watengeneze picha au watengeneze video au klipu ambayo inakufedhehesha, inakuvua nguo zote, unakuwa kama siku uliozaliwa uchi wa nyama. Kwa hivyo tahadhari imekuwa ni kubwa na hatari ni kubwa mno kabisa, na kwamba dadangu Muislamu, acha kuweka picha zako mtandaoni, zifute zote ambazo zipo, kwa sababu huko tunakokwenda hatujui tutafika wapi. Hii teknolojia ni mpya, bado ni changa kabisa, wanazungumzia sasa hivi ni changa, huko mbele tutafikia wapi? Kwa hivyo nimesema ni wajibu kwangu mimi kama ni muhadhari, kama ni mfikishaji, kuwaonya na kuwahadharisha dada zetu Waislamu hasa na jambo hili baya ambalo litawapelekea dada zetu kufedheheshwa na kutangazwa na kutandazwa na kusambazwa mitandaoni wakiwa katika hali ya fedheha, hali ambayo tegemea. Wallahi, picha huwezi kabisa kutofautisha baina ya kweli na ukimwonyesha mtu wa kawaida atasema huyu ni fulani namjua, na yupo katika hali mbaya kama hii, au anafanya kitendo cha ndoa na mwanamke ambaye na mwanaume ambaye au na mwanamke mwenzake usagaji, katika hali mbaya kama hii. Tuzingatie sana. Ndio maana tulipokuwa tunasema au Qur'ani inapotambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, na kaini majumbani kwenu. Maana mwanamke anatakiwa ajifiche, asijitandaze, asijitangaze, asijiweke mtandaoni, ili aweze kujikinga nafsi yake, kukinga dini yake, kukinga mwili wake na balaa zote ambazo wanatutakia ambao sio Waislamu. Tahadhari, tahadhari, hatari, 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 hatari. Zingatia sana, nifanye kazi mkono kwa mkono hadi peponi.